Wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa ndugu yangu Sudi Kasim Sudi, katibu wa utawala na utumishi wa Jumuiya ya Wazazi Taifa dadangu Gochi, katibu wa elimu na malezi na mazingira wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Masawe, ndugu wananchi wa kata ya Wazo mtaa wa Salasala, kabla sijakosea, haijawahi kutokea, imetokea kata ya Wazo, kweli sio kweli? Kwamba tarehe 28 tunaenda kufanya jambo letu, na Waswahili wanasema unapomfukuza chizi mpe na makopo yake aondoke nayo. CCM oye! Wazo oye! Chizi mnamjua nyie? Chizi mnamjua? Yupi chizi? Hayo maneno mnasema nyie, sisemi mimi. Wazo oye! Lakini huyo chizi nambari 2, yuko chizi namba 1, mnamjua nani? Hayo maneno yenu mimi sijasema jamani, lakini upande wa pili hawajasikia. Chizi namba 1 nani? Na ninavyoambiwa tayari kashakata tiketi ya ndege ambaye namtaka tarehe 30 aende zake Ubelgiji akamalizie kuyaokota yale makopo yaliyobakia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazo hoye! Chizi na makopo yake hoye! Mnamjua chizi wa nambari 3 ni nani? Mgombea nini? Kata ya wapi? Hawajasikia, sikizeni kwa sauti tena, rudieni tena, ni nani huyo? Anagombea nini? Kata ya wapi? CCM oye! Wazo oye! Ndugu wananchi, ni kweli maneno mnayoyasema kama katika safari hii ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 tarehe 28 yuko kiongozi ama wako viongozi watatu tu, waliobakia wote ni machizi. Chizi ni kwa maana ni mtu ambaye amepungukiwa na akili, hayuko sawa sawa, na ndio maana hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimtambui kama mpiga kura. Na kaka yangu Manyama ni mwanasheria, hilo analifahamu, lakini na nyie mnalifahamu. Lakini chizi ni yule ambaye hajui jema lolote ambalo limefanyika. Kweli sio kweli? Sasa kama Watanzania miongoni mwao ni wananchi wa kata ya Wazo, tuko tayari kwenda kuchagua chizi tarehe 28 mwezi wa 10. Manake Tundu Lissu na wenzake wanapita kuzunguka Tanzania nzima, wanasema serikali ya CCM haijafanya kitu. Sasa tuwaulize, pale ambako wanapita na magari yao, zile barabara zimetengenezwa na nani? Hiyo ni alama ya uchizi. Manake chizi anaweza akakala chakula kibovu akasema chakula kizima. CCM oye! Chizi anaweza akawa anaona gari lakini akajifanya haoni. Kwa hiyo tarehe 28 tunaenda kwenye uchaguzi ambao Tunaenda kuchagua viongozi, lakini miongoni mwao yako machizi na yenyewe yanagombea nafasi hizo za uongozi. Katika hili wananchi wa kata ya Wazo ni mashahidi. Mwaka 2015 mlichagua kiongozi chizi. Ndani ya miaka 5 hapakuwa na mkutano wowote wa kuelezea maendeleo aliyofanya diwani wa kata ya Wazo. Kweli si kweli? Mnajua alikuwepo wapi? Alikuwepo majalalani akiokota makopo na akila chakula kibovu. CCM oye! Wakati huo madiwani wengine wa CCM wakiwa kwenye vikao vya kamati ya maendeleo vya manispaa ya Kinondoni kutenga bajeti na kupitisha bajeti kwa ajili ya maendeleo ya kata zao, diwani wenu kila siku alikuwa anapoteza muda kwenye majalala kuokota takataka. Lakini haya makosa tuliyafanya wananchi wa Wazo, hatupaswi kurudia tena. CCM oye! Wazo oye! Lakini 2010, 2005, 2010, 2010, 2015, 2015, 2020, wananchi wa kata ya Wazo bado hamkujifunza kutokana na makosa. Wananchi wa jimbo la Kawe hamkujifunza kutokana na makosa. Na katika hili wananchi wa Wazo ni mashahidi. Vikao vya bunge vilikuwa vinaonyeshwa live, mlikuwa mnaona chizi mwingine nambari 2. Wakati wabunge wa CCM wakiwa kwenye vikao vya bajeti wanapeleka kero za majimbo yao, wanapeleka changamoto za majimbo yao, wanaikosoa serikali kwenye vikao vya bunge, wanaibana serikali ili itekeleze zile changamoto zilizokuwepo kwenye majimbo yao. Nyinyi chizi wenu alikuwa anatoka nje ya vikao vya bunge kwa sababu pako mahala alikuwa hajamalizia kuokota makopo. Haya ni makosa ambayo wananchi wa Kawe tumeyafanya kwa muda wa miaka 10. Kila inapofika vikao vya bajeti, mwenzetu yule kazi yake ilikuwa bado haijakamilika. Wakati wabunge wa CCM wakibakia kuwa bungeni, yeye anatoka ili kwenda na shughuli zake za uokotaji wa makopo jalalani. Matokeo yake ziko changamoto ambazo mpaka sasa hizi hazijatatuliwa kwenye jimbo la Kawe. Ndugu wananchi wa kata ya Wazo, kufanya kosa sio kosa. Tulionja sumu 2010, 2015, sasa ni 2020. Hatutakiwi tena kurudia makosa. Wazo hoye! Wazo hoye! Nachotaka kusema na nitauliza swali sasa, asiyenyosha mkono wa jirani yako muulize, umerogwa au wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaokota makopo hutaki kumpigia kura John Pombe Magufuli? Wanaompigia kura Magufuli wanyoshe mikono juu. Asiyenyosha mkono, asiyenyosha mkono muulize, ni katika wale? Ni katika wale? Ni katika wale? Haya, atakayempigia kura Askofu Gwajima anyoshe mkono juu. Asiyenyosha mkono, asiyenyosha mkono, asiyenyosha mkono. Haya, atakayempigia kura ndugu yangu mwanasheria mbobezi Manyama anyoshe mkono juu. Asiyenyosha mkono muulize, bwana, wewe ni miongoni mwao? Mwambie kama anyoshi mkono, muulize, bwana, wewe ndio miongoni mwao? CCM oye!
Wazo oye! Ndugu wananchi wa kata ya Wazo, moja ya mambo ambayo wanayabeza upinzani na ambayo wanapita wakisema majukwaani ni kwamba serikali ya CCM ikiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli yenyewe inaendelea kuleta maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu, jambo ambalo wao wanaona sio sahihi, jambo ambalo ni uongo na uzandiki uliopitiliza. Lakini huu ni unafiki. Hauwezi kuleta maendeleo ya watu kama haujaleta maendeleo ya vitu. Ndugu zangu, mwaka 2010 kama sikosei kushuka chini, Wazo haikuwepo kata. Kweli sio kweli? Hii yote ilikuwa inahesabika kata ipi? Serikali ya CCM huwa inaanza na maendeleo ya vitu. Ukipeleka maendeleo ya vitu pamoja na maendeleo ya watu yanakwenda moja kwa moja sambamba, isipokuwa kwa sababu ya wapinzani uelewa wao mdogo na unafiki uliowajaa, wao wanaona ni vitu viwili tofauti. Baada ya kuiona kata ya Kunduchi ni kubwa na serikali ya CCM inataka kufikisha maendeleo yake kwa watu, cha kwanza kikagawa kata ya Kunduchi, ikazaliwa kata ya Wazo. Unapoigawa kata, manake tayari unapeleka utawala mwingine wa serikali usogee zaidi kwa wananchi. Kweli sio kweli? Ikatengenezwa ofisi ya afisa mtendaji wa kata. Ngazi ya kata anakuwepo afisa elimu wa kata, anakuwepo afisa afya wa nini wa kata. Kwa hiyo huduma za kijamii zikawa tayari zimeshasogea. Kama kuna mahala mwananchi alitakiwa atumie nauli shilingi 3000 kumfikia afisa mtendaji wa kata, atatumia 500 ama atatumia buku. Tayari ushapeleka maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu. CCM oye! Wazo oye! Lakini unapozungumzia kuleta maendeleo ya vitu sambamba yanaendana na maendeleo ya watu. Unapotengeneza barabara, barabara ile itamsaidia mfanyabiashara afikishe bidhaa sokoni kwa wakati. Kama ilifikia mahala kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi anatumia siku 2, kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi sasa ni siku ngapi? Siku moja. Miaka 20 iliyopita ilikuwa kwenda Lindi ni lazima watu watumie siku 2 usafiri barabarani. Serikali ya CCM inaleta maendeleo ya vitu ikienda sambamba na maendeleo ya watu. Kutokana na miundombinu kuwa rahisi, watu wanafika kwa wakati na wanarudi kwa wakati. Leo watu wa mkoa wa Lindi ilikuwa kwao maiti akifa Dar es Salaam kwenda kumzika Lindi ilikuwa ni mbingu na ardhi. Serikali ya CCM imeleta maendeleo ya vitu pamoja na maendeleo ya watu. Lakini kibiashara, leo ilikuwa kutoka Dar es Salaam kwenda Rukwa unatumia wiki nzima. Leo siku moja umefika mkoa wa Rukwa. CCM oye! Wazo oye! Mko hapa wananchi ambao mnatoka mikoa tofauti, nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi.
Wazo oye! Salasala oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Rehema Ayubu Mandingo, diwani mteule viti maalum wilaya ya Kinondoni kutokea kata ya Mikocheni. Manyama oye! Gwajima oye! Magufuli oye! Ndugu zangu wana Salasala, nimetoka Mikocheni kuja kuwaomba ifikapo tarehe 28 Wetu na familia zetu zote kwa ujumla. Kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kina baba mpo? Sijasikia jamani, kina baba oye! Kina baba kwa heshima, tunajua nguvu yenu. Bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa wake, na ndio maana leo nawaombeni baba zangu, nawaombeni vijana wenzangu, naomba sana tushirikiane ili tuweze kukivusha Chama cha Mapinduzi tarehe 28. CCM oye! Naombeni sana wanawazo na Salasala kwa umoja wenu, kura zote za udiwani ziende kwa
Wilaya ya Kinondoni. Naombeni wanawazo, msiniangushe, niko chini ya miguu yenu. Aibu hii tusi.